Karibu tena msikilizaji katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Mtambala TV. Kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uweze kupata mafundisho yote ambayo nayatoa katika chaneli hii. Na siku ya leo utajifunza kutengeneza cherehani ambayo ina changamoto nyingine tena. Cherehani ambayo unaweza ukawa unashona lakini haishoni. Kwa mfano hapa mimi nashona, cherehani inatembea, gurudumu lake linazunguka na sindano inatembea, lakini kitambaa hakitembei. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaenda kuisolve hapa sasa hivi. Na ukiona changamoto hiyo unashona lakini kitambaa hakiendi, basi jue kabisa moja kwa moja matatizo yake ya hii cherehani ni meno. Kwa hiyo basi kama meno hayako vizuri, basi cherehani haiwezi katembea. Kama meno hayajaisha, basi kuna setting yameshuka, yapo chini, kwa hiyo kitambaa hakiwezi katembea. Kwa hiyo utachomoa cherehani yako, utaitoa kwenye meza yako ya kushonea kama hivyo. Ukishamaliza hapo kutoa, basi peleka sehemu ya kutengeneza cherehani yako. Kama hapa nimeweka kwenye meza. Sasa sehemu ambayo huwa inafanyiwa marekebisho kama cherehani ina tatizo hilo ni hapa. Hiyo nati ambayo imeshikwa hiyo ambayo inafunguliwa, ndipo sehemu ambapo utafungua kwenye cherehani yako ili uweze kutengeneza meno. Kwa hiyo ukishafungua hiyo nati tayari utaona kuna wepesi fulani hivi. Kwa hivyo vingine ni migumu kidogo, lakini kinakuwa kinazunguruka kama hivi. Unaona kama ninavyozungusha hapo, kinazunguka. Kwa hiyo kikishakuwa hivyo sasa, kuna hiki kitu hapa ambacho kinaguswa na bisibisi hicho hapo, ambapo kimekaa kama spana hivi. Sasa hicho hapo ndo kimeashika meno. Kwa hiyo sasa unachokifanya kinakuwa kimeshuka, kipo chini. Kwa hiyo unakisogeza kwa mbele kidogo. Kisha kisogeza kama hivyo, unaona kinazunguruka au kinasogea mbele kabisa. Maana yake meno yako yatapanda kama hivyo. Naona meno yako yanaonekana vizuri kabisa kwa sababu kumekisogeza mbele. Lakini ukikirudisha nyuma kama hivyo, sawa? Ukikirudisha nyuma meno yako yatashuka, yatakuwa hayaonekani hata pale ile sehemu ya kushonea. Kwa ndio maana kuta kitambaa kitembee. Kwa sasa kwa sababu changamoto ni hiyo, basi hiki utakisogeza mbele kama hivyo. Ukishakisogeza sasa, kisogeze vizuri, hakikisha meno yako ukishasogeza yamepanda kule. Yanakuwa yamepanda, yanaonekana kama hivyo. Kisha kuwa umeshasogeza vizuri yanaonekana kama hivyo, basi sasa katika hii sehemu utachukua bisibisi yako, utaifunga ile nati ambayo uliifungua. Hakikisha unaikaza kweli kweli, kaza vizuri ili kusudi meno yasishuke tena unapoendelea kushona. Kwa hiyo ukishakaza vizuri hapo, unakuta cherehani yako sasa ukinyanyua tu hapo unaweka kitambaa, kwa sababu meno yamekwisha kupanda, maana yake cherehani yetu ilikuwa meno yameshuka. Hapo sasa hata ukiendesha unaona kitambaa kinatembea chenyewe. Na ukiamua kuipeleka kwenye meza yako sasa ambayo unashonea, nakuta mambo yanakuwa yako vizuri. Unachomeka hapo vizuri kabisa. Ukishamaliza nashona tu kama kawaida, unaona kitambaa kinatembea chenyewe. Awali kilikuwa hakitembei chenyewe kwa sababu meno alikuwa ameshuka, lakini tulivyosogeza meno yamepanda, sasa hivi kinatembea chenyewe. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako vizuri. Ila angalizo sasa, wakati nafanya hizo setting zote za cherehani, hii sindano hii hapa naigusa hapa, hakikisha umezungusha gurudumu yako ipo kwa juu, haijaingia chini. Yaani unazungusha huko gurudumu, sawa? Ukishazungusha unaona hapa sindano hii hapa inaenda chini na juu, chini na juu. Sasa hakikisha hii sindano isikae hapo chini. Hakikisha hii sindano wakati unafanya setting zako umezungusha gurudumu lako inakuwa imekaa juu, inapanda juu kama hivyo. Ikikaa juu sasa kama hivyo ndio unafanya setting zako. Hapo ukipandisha meno atakaa vizuri kabisa, na changamoto hiyo itakuwa imeisha kabisa.